Umoja wa Mataifa umesema mmoja wa wafanyakazi wake aliuawa na mwingine kujeruhiwa walipokuwa wakisafiri kwenda hospitali kusini mwa Gaza siku ya Jumatatu. Wafanyakazi hao walikuwa wakisafiri kwa gari la Umoja wa Mataifa kuelekea hospitali ya Ulaya karibu na Rafah wakati liliposhambuliwa. Na jeshi la Israeli limesema uchunguzi wa awali ulionyesha kuwa gari hilo lilishambuliwa katika eneo la mapigano na njia iliyokuwa inatumika haikuwa imewekwa wazi. Lakini pia picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha gari la Umoja wa Mataifa lenye matundu mengi ya risasi nje ya hospitali moja huko Ulaya. Lakini pia jeshi la ulinzi la Israeli limethibitisha kuwa limepokea ripoti kutoka kwa idara ya usalama ya Umoja wa Mataifa ambayo ilisema wafanyakazi wake wawili walijeruhiwa katika eneo la Rafah kusini mwa Gaza Jumatatu. JM Media tunatambulika.